Bana, mtazamaji wa Bwigane TV, hapa ndo katika dimba la Benjamin Mkapa, siku ya kilele cha wanasimba wana Msimbazi, Simba Day. Muda huu wa asubuhi hapa, time hii hapa, mashabiki ndio kama unavyowaona wakiwa wana mwitikio mkubwa sana kuja kutazama mchezo wa kirafiki wa kimataifa mnyama Simba dhidi ya Power Dynamo all the way kutoka Zambia kwa ajili ya kuja kutazama mchezo. Hali ilivyo kwa hivi sasa, mashabiki wapo wakiwa wana wengi kweli kweli, wakiwa wanataka kuingia ndani kwa ajili ya kuja kuangalia mchezo wenyewe, lakini si mchezo tu bali burudani zote ambazo zitakuwa zimeandaliwa katika siku ya leo. Leo ni sherehe ya wanasimba, Simba Day. Kumbuke kwamba Young Africans tayari walishafanya siku yao ya kimataifa katika siku yao ya kilele cha siku ya mwananchi na wakafanikiwa, lakini leo ni zamu ya mnyama Simba Day hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama unavyoona mashabiki wakiwa wanaingia ingia, wengine wakiwa wanachukua nafasi za hapa na pale kwa sababu wamekuja kutazama mchezo wenyewe. Mashabiki ni wengi wengi kweli kweli hapa, na of course uwanja kwa asilimia kubwa umeshajaa tayari. Kwa hiyo mashabiki wanachokifanya hapa ni kuwahi tu kuja kutazama mchezo huu wa kimataifa kirafiki. Leo ni siku ya Simba, Simba Day hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini hapa kuna vibe la kubwa la kwenda kabisa kama ilivyo ada siku yao ya leo hapa ni siku ya Simba. Lakini pembeni yangu hapa niko na mwananchi, inakuwaje?
Poa poa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Siku ya Simba ndani umevaa uzi wako wa mwananchi.
Kama unavyojua jezi ya Yanga zina quality ya kutosha, kwa kuja kuangalishia tamasha. Tamasha inaonekana inang'aa zaidi kupitia hii jezi yangu ya Yanga.
Siala.
Ni kweli?
Au umekuja kuangalia wachezaji ambao Simba wamewasajili?
Hapana, hapana, hapana. Nimekuja vile kwa support vile vile.
Wewe unaonaje mpaka sasa hivi watu ambao mwitikio wa mashabiki wa Simba?
Kwa kweli na watu ni wengi na mimi nimeridhika. Nimeridhika.
Umeridhika?
Ndio.
Wewe umetokea maeneo gani?
Natokea Kigamboni pale.
Kigamboni.
Ndio.
Umekuja kumtazama mchezaji gani ambao Simba amemsajili?
Hapa namna Miquissone, kuna uwezo wa Miquissone kama uko yule yule au umepungua?
Kwa nini ni Miquissone?
Kwa sababu watu wengi wanamuongelea Miquissone, Miquissone, Miquissone. Ndani muone leo kama uwezo wake uko vile vile hujapungua uko vile vile. Ndio.
Sawa, kila la heri.
Asante.
Kama nilivyokuambia kwamba hapa mashabiki wakiwa wanajitokeza, lakini huyo ni shabiki wa Young Africans ameondoka. Hapa niko na shabiki wa mnyama. Amechora jina la Chama, lakini yuko na kijana wake huyo hapa. Inakuwaje?
Fresh.
Mambo vipi mzee?
Mambo poa.
Unafahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa kwa jina naitwa Mohamed au Songa. Kwa jina
Umejichora Chama hapa.
ndio.
Chama, kwa nini Chama si mchezaji mwingine?
Chama ndo yani Chama yeye ndo huo atapiga goli mbili.
Sawa, una kijana uko naye huyo hapa. Umemrithisha, huenda kawa si Simba huyo baadaye.
Haiwezekani. Huyo muumulize mwenyewe.
Inakuwaje?
Eh?
Mambo?
Poa.
Unafahamu kwa jina gani huyo?
Tashif Mohamed Saidi Mapata. Tashif Mohamed Saidi Ma.
Anaitwa Tashrifu.
Aha, wewe timu gani?
Simba.
Au mzee amekurithisha huyo?
Eh?
Wewe timu gani unaipenda?
Simba.
Mchezaji gani ambaye unampenda wa Simba?
Eh?
Mchezaji gani unampenda?
Mchezaji gani wa Simba ambaye unampenda?
Eh?
Mchezaji gani wa Simba unampenda?
Nani? Nani Chama?
Sawa, bwana, leo siku ya Simba Day.
Ndio.
Mapema sana umewasili hapa. Kitu gani ambacho kimekufanya kuja mapema kuitazama mchezo huu?
Kabisa. Kwanza jambo la kwanza limenivutia jinsi ya tulivyosajili, kwa sababu sasa hivi tumesajili kiwango cha juu kabisa. Usajili ambao umefanyika wa hatari.
Power Dynamo huogopi?
Hamna chochote. Hawa wanakula tano hapa.
Wanasema kwamba Simba wanaungaunga katika eneo la kipa, hawana kipa.
Hamna, wewe leo utaona hapo, utashuhudia. Utashuhudia Chama anafanya nini hapo.
Chama atafunga lakini mtafungwa, hamna kipa.
Hamna. Wewe utaona, utatambulishwa hapo kipya mpya.
Kwa tusubiri.
Subirini tu.
Sawa, kila la heri.
Asante sana ndugu.
Bana, hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kumependeza kweli kweli. Hao ni mashabiki ambao tumepiga nao story, tumezungumza nao. Lakini kwa hivi sasa mashabiki wengi wakiwa wanaingia ingia hapa kuja kupiga story na sawa. Bwana, vibe ni kubwa kweli kweli hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, kama nilivyokujuza kwamba mashabiki ndio wanaingia ingia hapa, na hii yote ni kuonyesha namna gani ambavyo wanaisupport timu yao. Sisi tuko hapa, lengo kubwa ni kukuletea kila kitu ambacho kinatokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nipige story kidogo, niko na shabiki wa timu ya Simba hapa mrembo, inakuwaje?
I say Mimi kuongea siwezi kwa sababu nina furaha sana, kuongea siwezi. Tafuta anajua kuongea, aongee. Yaani mimi nina furaha, unajua jinsi nilivyo.
Taratibu, una furaha kwa nini? Kwa nini una furaha?
Yaani kwanza, cha kwanza naipenda Simba. Sawa. Cha pili kimataifa tulingane na wale utopolo, sawa eh? Kwa hiyo tafuta wanajua kuongea ongea na mimi siwezi, nina furaha sana.
Umetisha sana. Sawa. Wanasema furaha ndani yake. Mashabiki wa Simba wanasema wana furaha kubwa sana hapa katika siku ya leo, wana furaha kubwa sana katika siku ya leo. Mashabiki ni sehemu kubwa hapa. Inakuwaje mzee?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Wewe mzee kutokea wapi?
Mimi nimetoka Morogoro.
Morogoro? Ndani ya Dar es Salaam.
Niko ndani ya Dar es Salaam, nikuja kumwangalia mnyama mkubwa.
Mnyama.
Anayetisha.
Masiala. Mnyama anatisha.
Anatisha vibaya.
Leo
akinguruma lazima wote walale chini.
Leo Simba Day.
Leo ni Simba Day. Tunafurahi sana kuona Simba Day, tuone vitu vilivyoletwa vipya katika unyama unyamani.
Wewe mchezaji gani ambaye unatamani kumuona leo hapa akicheza na ukimuona live?
Napenda kuona wachezaji wageni waliletwa na kijana wetu aliyerudi nyumbani.
Miquissone.
Luis Miquissone.
Wanasema kwamba Miquissone ambaye amerudi Simba si kama yule ambaye ameondoka.
Ni yule yule, hajabadilika. Na ni Miquissone yule leo anawasha moto mkubwa sana.
Moto Waambie wana Morogoro ambao wanakutazama muda huu.
mkubwa sana. Nasema kwa wana Morogoro msiache kuja Simba Day. Simba tuje kufungua mechi kubwa inayokuja tena nyingine wana Morogoro.
Bana, kila la heri.
Asante sana.
Sawa. Bana, burudani ni sehemu kubwa sana. Niko na shabiki mwingine wa timu ya Simba hapa. Inakuwaje?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mapema tu na vuvuzela unapiga sana madude.
Mapema tu, mapema tu.
Wewe unafahamu kwa jina gani?
Ufa. Mimi naitwa Eric Venance kutoka Bukoba Kemondo.
Sawa, umekuja kutazama Simba Day.
Ndio.
Kitu gani ambacho kimekufanya uwahi mapema kwanza?
Ni burudani tu, nimeamua tu niwahi kwa ajili ya kuangalia tamasha kwa sababu timu yangu Simba naipenda sana na ni mshabiki wa damu kweli.
Sawa. Kila la heri.
Haya, asante sana.
Bana, kama nilivyokuambia kwamba burudani ni sehemu kubwa sana hapa leo na mashabiki kwa muda huu wapo hapo wengi wa kutosha sana. Piga story dada. Mashabiki wapo wengi wa kutosha sana. Lengo kubwa ni kuja
Wameanza kuweweseka.
Wakina nani wameweza kuweweseka?
Hao utopolo. Hao utopolo.
Utopolo kina nani hao?
Utopolo wewe mwenyewe unawajua, sitaki kuwataja majina. Wao ndio wana tabia ya kutaja watu majina, sisi hatuwataji majina.
Bana, mapema sana hapa leo.
Mapema sana, mapema sana.
Umetokea wapi?
Nafikiri huo uwanja umeshajaa huko ndani.
Wewe umetokea wapi?
Si wengine tutasimama wima wima. Mimi nimetokea Ukonga hapo Mombasa. Ukonga Mombasa.
Una kispika hichi. Hebu kipige kidogo tukisikie.
Kispika kama Oh, Simba hiyo.
Simba hiyo.
Oh, Simba hiyo.
Simba hiyo.
Nasikia na wewe seka, mnyama anafanya yake.
Sawa sawa. Leo umekuja kumtazama mchezaji gani wewe?
Wewe ndugu yangu unajifanya kama unajisaulisha. Wewe hujui mtu alipiga chenga watu sita alafu akaenda kutoa pasi ya goli.
Huyo huyo ambaye alipiga chenga watu sita. Wanasema kilo zimezidi.
Kilo hata kuna mchezaji anatoka Brazil anaitwa Haki. Alishachezea Shakhtar Donetsk pale. Nadhani unamfahamu. Ukipima kilo zake ana kilo 85, lakini kitu anachokifanya uwanjani ni baraa. Baraa.
Leo tusije tukatafutana baadaye kispika kikazimwa hicho.
Hiki kispika kizimwi mpaka betri zitaisha chaji.
Bana, hawa ni watu wa vispika ambao wanatupa vibe hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo ni siku yao, siku ya Simba Day. Sisi tuko hapa kupiga story, kuzungumza. Hapa ni nje, tunapiga story, tunazungumza hapa na mashabiki ambao tunazungumza nao wa timu ya Simba. Kuna warembo, kuna wababa, kuna vijana, kuna watoto hapa. Lakini mashabiki wa timu ya Simba hapa wakiwa ndio wanaingia ingia, wana vibe kweli kweli la kutosha, wakiwa wamevalia jezi zao, wakiwa wamevalia nembo zao. Lakini vile vile mashabiki wa Yanga wako hapa, tunamuona kijana huyu. Inakuwaje?
Poa poa.
Unafahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Amri Selemani.
Wanasema kwenye msafara wa mamba kenge wakosekani. Wewe ni kenge upo ndani hapa.
Mimi sio kenge. Mimi sio kenge, lakini nimekuja kuwa support wenzangu kama wote sio wa Tanzania kwenye shughuli yao, na mimi pia nimekuja kusupport.
Kwa nini umevaa jezi ya Yanga?
Kwa sababu ndio chama langu, kwa nini sivae jezi sasa?
Sawa. Siku yao ya Simba leo hapa. Na nyewe siku yenu mlishafanya ilimalizika. Unaonaje kwa muda huu? Wazidi au?
Kuwazidi nimewazidi, lakini wanajitahidi, naona wapo wengi. Uwanja watu wamejaa, na sisi watajaa, ila nimewazidi.
Wewe umekuja kumtazama nani leo?
Sijakuja kumtizama mtu ila nimekuja tu kuangalia ili ni hamna, mimi sijakuja kuangalia. Mimi sijakuja kumwangalia mtu ila nimekuja tu niangalie kama kwa support kama ndugu zangu, ila sijaja kumwangalia mtu wote kiukweli.
Sawa. Umekuja kwa support ndugu zako, si ndio?
Yeah, ila sijaja kuangalia mtu.
Unawaambiaje mashabiki wa timu ya Simba ambao baadaye wanacheza mchezo wa kimataifa kirafiki dhidi ya Power Dynamo?
Nawaambia wajitahidi kwenye mchezo wao washinde, watu walio wasajili kama walivyotegemea wawape kitu kile ambacho walichotegemea, basi nitafurahi kuona vile.
Sawa.
Sawa.
Bana, huyu ni shabiki wa Young Africans anasema mkuja kutazama burudani hapa. Inakuwaje mzee?
Bana fresh.
Uko vizuri?
Niko bien.
Mapema Umepoa hivi?
mwingi, unyama mwingi. Hapana, unyama mwingi.
Unyama kibao. Wewe umetokea wapi?
Mimi nakaa Gongo la Mboto Longoni.
Mapema sana umekuja kutazama shughuli yenu leo siku ya Simba Day.
Ndio, ndo chama letu hilo.
Sawa, siku hii ya leo kwanza unaitazamaje mpaka muda huu?
Bwana, mpaka muda huu yani safi kabisa, kilo safi, watu kama hivi unavyoona, watu wamejaa kote yani. Asubuhi tu tunajaza uwanja. Sasa ngapi? Saa 6 hii.
Kwa hiyo ambaye uko mbali asogee
Sasa wasogee bwana, wasogee, ndo leo ndo sikukuu yetu.
Leo burudani zitakuwa nyingi sana humu ndani, lakini baadaye mchezo utapigwa pale. Wewe mchezaji gani ambaye unasema yes, nataka nimtazame ambaye Simba tumemsajili tumuone?
Bwana, mimi wote tunawapenda, yani wote. Leo nataka nione tena Kibu. Maana tunasikia tu kwa anafanya hivi anafanya hivi. Sasa tuone tena huyu Kibu ndo mwanetu kazaliwa upya. Ndio tunataka tujue hivyo. Tumuona tu. Muone Maloni, Onana, tumuona. Fili alikuwa benchi muda mrefu, nataka tumuone leo. Atatufanyia nini? Tunaamini kikosi chetu kiko vizuri, yani wote wako vizuri.
Leo mchezo huu wa kirafiki lakini ni mchezo wa kimataifa. Nyie mtapata ushindi wa matokeo mangapi kwa utabiri wako kama shabiki?
Yaani kwa leo I say mimi naona kama 5 hivi 6. Hasa kipindi cha kwanza zitakuwa kama 4 hivi. Ndio.
Bwana, kila la heri.
Nashukuru sana.